Hadi sasa hivi kuna video mbalimbali ambazo tumeziona kutoka kwa Naseeb Junior, lakini pia hakuna kipindi ambacho tumeona video nyingi na tumepata content nyingi sana kuhusiana na mtoto wa Tanasha Donna kama hiki kipindi ambacho alikuja Tanzania. Unajua mtoto huyu akiwa Kenya inakuwa ni ngumu sana kumuona kwa sababu Tanasha Donna sio mtu wa mitandao, hivyo anakuwa anambania sana mtoto wake na inakuwa ni ngumu sana kumuona Naseeb Junior. Lakini tangu alipokuja Tanzania tumebahatika kuona video mbalimbali, tumebahatika kuona picha mbalimbali, lakini pia ni jambo ambalo lilitupa furaha sana kwa sababu kadri ambavyo tunamuona huyu mtoto ndivyo ambavyo tunazidi kufurahi haswa, kwa sababu ni mtoto adimu lakini pia ni kipenzi cha Watanzania haswa. Sasa kuna jambo ambalo limegundulika kuhusiana na Naseeb Junior, mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Kuna interview moja ambayo Tanasha Donna alifanyiwa kipindi cha nyuma kidogo, ilikuwa ni mwaka 2021 kama sikosei. Kuna vitu mbalimbali ambavyo Tanasha Donna aliweza kuongea kuhusiana na Naseeb Junior, lakini kitu ambacho aliulizwa mara ya kwanza kabisa Tanasha Donna kwamba siku za mbeleni angeweza kumruhusu mtoto wake na yeye aweze kuja kuwa msanii kama vile ambavyo Diamond Platnumz alivyo, na Tanasha Donna alisema haya yote atamwachia mtoto wake pale ambapo atakuwa mkubwa, na haya yatakuwa ni maamuzi ya mtoto kwamba aamue kuwa msanii au kuwa vipi, kwa sababu watu wengi wanauliza hili swali kwa sababu ukitazama vitu mbalimbali ambavyo Naseeb Junior anavyo ni kama vile vitu ambavyo Diamond Platnumz anavyo, hivyo watu wengi wanahisi kwamba huenda ataweza akawa amerithi kipaji cha uimbaji kutoka kwa Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo la kwanza kabisa ambalo Tanasha Donna aliweza kuongea. Lakini jambo la pili ambalo tumegundua sasa leo hii kutoka kwa Naseeb Junior ni kuhusiana na muonekano wake. Tanasha Donna alishawahi kuulizwa kwamba Naseeb Junior amefanana na nani, na Tanasha Donna alisema kwa kweli inakuwa ni ngumu sana kuongea kuhusiana na mtoto huyo amefanana na nani haswa, lakini kwa asilimia 50 amefanana na Diamond Platnumz na asilimia 50 nyingine amefanana na Tanasha Donna, yani yeye mwenyewe amefanana na mtoto wake kwa asilimia 50. Hivyo ndivyo ambavyo Tanasha Donna alijibu. Lakini watu wengi wakabisha sana wakasema kwamba hapana, huyu mtoto amefanana na Diamond Platnumz asilimia 90, alafu asilimia 10 ndizo ambazo amefanana na Tanasha Donna. Lakini kuna kitu ambacho tumegundua. Kuna hii video ambayo ilipostiwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz kupitia Instagram, na video hii inamuonesha vizuri kabisa Naseeb Junior, na hapa alikuwa na Tanasha Donna anamfundisha maneno ya Kiswahili. Yani Tanasha alikuwa anamfundisha maneno ya Kiswahili Naseeb Junior. Lakini kwenye hii video pale chini kuna comments mbalimbali. Asilimia kubwa ya watu wengi pale chini wanasema mbona mtoto huyu ni kama ameanza kufanana na mama kwa asilimia zote sasa hivi. Yani kwamba ukimlinganisha Naseeb Junior wa kipindi cha nyuma wa 2020, 2021 na ukimlinganisha Naseeb Junior wa 2023 utagundua kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ambayo mtoto huyu anayo, na sasa hivi ameenda kufanana sana na mama yake. Hebu tazama kwa makini hii video na utaniambia kweli unahisi kwamba sasa hivi Naseeb Junior anaanza kuchukua sura ya mama yake taratibu kabisa kuzidi ya Diamond Platnumz. Mama Diamond Platnumz, huyu mtoto anapendelea kumuita Tom Kaka kwa sababu Tom Kaka ndio jina ambalo Diamond Platnumz alikuwa anaitwa kipindi kile cha nyuma kabisa alipokuwa mtoto, na ndio maana mama Diamond Platnumz hadi sasa hivi anamuita Naseeb Junior. Hii yote ni kutokana na Naseeb Junior kufanana sana na msanii Diamond Platnumz. Lakini leo hii watu wanasema mbona ni kama mtoto huyu ameanza kuchukua kwa kasi sana sura ya mama yake. Kiukweli ukitazama kwa makini hii video utatambua kwamba Naseeb Junior ameanza kufanana sana na Tanasha Donna, si tu na Diamond Platnumz bali ameanza kufanana na Tanasha Donna. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zimepatikana pale chini. Watu wengi wanashangazwa na namna ambavyo mabadiliko ya sura ya mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz ilivyokuwa inaendana sana, ilivyobadilika kwa sasa hivi. Asante sana, endelea kutazama habari mbalimbali. Hapo chini utaandika comment yako na utaniambia ni kweli unahisi kwamba mtoto huyu sasa hivi amechukua 50-50, kwamba huku kwa Diamond huku kwa Tanasha Donna. Nikushukuru sana kwa kuwa umetoa muda wako na kutazama habari yangu. Asante sana na karibu tena wakati mwingine tena.